BRICS kwa uwezo wake inaweza kuleta mwisho wa utawala wa Magharibi karibu na siku zijazo. Hii ni kauli ya Rais wa Belarus Alexander Lukashenko ambaye amesema hayo kando na mkutano wa BRICS ambao unaendelea huko Kazan nchini Urusi. Anasema BRICS ni muungano wa siku zijazo. Kwa kuzingatia uwezo wake inaweza kukomesha utawala wa pamoja wa nchi za Magharibi ambazo zimeonekana kutokuwa na uwezo wa kuwajibika kwa maendeleo ya kistaarabu ya uhusiano wa kimataifa, alisema Lukashenko. Kulingana na rais huyo wa Belarus, ni katika uwezo wa nchi wanachama wa chama hicho kuhakikisha kwamba vishawishi halisi vya ushawishi vinapita mikononi mwa walio wengi duniani na wanaoendelea, anamalizia Lukashenko. Kadhalika amezitahadharisha nchi za Magharibi juu ya kuitisha Urusi. Amezieleza nchi za NATO kwamba Urusi inaweza kutumia silaha zake hatari zaidi ikiwa wanajeshi wa NATO wataingia Ukraine. Hii ni kauli ya Lukashenko. Amesema wanajeshi wa Urusi wataweza kuchukua silaha hatari zaidi kutoka katika maghala yao. Lukashenko amesema mnamo Oktoba 23 akisema huenda Urusi ikatumia silaha nzito na hatari zaidi ikiwa wanajeshi wa NATO watatumwa nchini Ukraine. Aidha, ameambia kituo cha televisheni cha Rusia One kwamba ikiwa nchi za Magharibi hasa NATO wanataka kuleta wanajeshi wao huko nchini Ukraine itakuwa ni vita tofauti kabisa. Kisha wanajeshi wa Urusi wataweza kuchukua silaha hatari zaidi kutoka kwenye maghala yao, alisema. Aidha, amesema wanajeshi wa NATO wanapaswa kuzingatia kauli ya rais wa Urusi Vladimir Putin kwamba hawapaswi kuingilia suala hili kwani litawaletea shida katika siku zijazo. Mataifa mbalimbali ya NATO yalijaribu kuhakikisha kwamba yanaitisha Urusi. Aliyekuwa katibu wa NATO ambaye amemaliza muda wake alijaribu kutaka kupeleka majeshi ya NATO nchini Ukraine, lakini kutokana na hali ilivyo ilishindikana, na mwisho wa siku majeshi hayo hayakuingia, zaidi tu ya nchi wanachama kuendelea kupeleka silaha. Lakini wachambuzi wa mambo walijiuliza swali, je, NATO ipo tayari kwa ajili ya vita dhidi ya Urusi? Vitendo vya Urusi nchini Ukraine vilithibitisha hofu ya wengi kwamba Vladimir Putin angetafuta kuendeleza utiishaji wa Stalin wa karibu wa Urusi nje ya nchi. Vita vinapendekeza kwamba mawazo mabaya zaidi juu ya nia ya juu ya Urusi ambayo upangaji wa kihistoria wa NATO inathibitishwa kwa siku zijazo zinazoonekana. Tabia inayoonekana ya Putin ya kile wanachoita watu wa Magharibi uchokozi, kuchukua hatari na hesabu mbaya za kimkakati humfanya kuwa adui hatari na mgumu kuzuilika kwa nchi za NATO. Urusi imeona hasara kubwa nchini Ukraine, lakini imejipanga upya kijeshi kwa viwango vya kabla ya vita kutokana na uhamasishaji wa kitaifa na uchumi wa vita unaoungwa mkono na Uchina, Iran na Korea Kaskazini. Zaidi ya Ukraine, Urusi inafanya vitisho vya nyuklia dhidi ya NATO na kuongeza vitisho vya mseto kote Ulaya. Viongozi kadhaa wa Ulaya wameonya kuwa Urusi inaweza kushambulia washirika wa NATO ndani ya miaka 3, 4, hata 5 au 8. Sio tu kwamba Uchina inasaidia kuunda upya jeshi la Urusi, lakini matarajio ya uchokozi ulioratibiwa kati ya Moscow na Beijing ina athari nyingi kwa NATO. Mbaya zaidi ni athari kwa mkao wa jeshi la Marekani huko Uropa, ambalo kwa kiasi kikubwa limekuwa likitoa mafunzo ya silaha ambazo imekuwa ikipeleka. Ili kufafanua hili, mwananadharia wa kijeshi wa Urusi Karl von Clausewitz anasema kwamba NATO inapaswa kujiandaa kwa vita vya aina gani. Anasema tofauti ya hali ilivyoelezwa, kuchezwa kwa vita na kuchambuliwa katika miaka ya hivi karibuni, karibu kuwa na maneno mafupi, lakini haipaswi kupuuzwa. Katika mipango ya kijeshi kuna uwezekano mkubwa zaidi na hatari zaidi hatua kwa Urusi kuchukuliwa. Ni hali inayowezekana zaidi kwa shambulio lolote la kawaida la Urusi dhidi ya NATO, kwa sababu usawa wa nguvu za ndani unapendelea Urusi. Hii haimaanishi kuwa kuna uwezekano, lakini mambo mengi yatalazimika kwenda vibaya kwa Urusi, kwa kuzingatia hili kuwa ni chaguo zuri kwamba huenda likawa hali ya vita vya NATO na Urusi. Licha ya maonyo yote kutoka kwa viongozi wa NATO, bado Urusi imekuwa inapambana kila kukicha na imefanikiwa kwa kiasi kikubwa Na hatimaye kuteka maeneo kadha wa kadha huko nchini Ukraine, hasa katika ukanda wa Donbas ambao ndio ulikuwa lengo mahususi la Urusi kuhakikisha watu wa jamhuri za Donetsk, Luhansk, lakini pia maeneo ya Zaporizhia pamoja na Kherson yanakuwa huru, na hili limetimia licha ya miaka 2 ya mapambano ya Rais Volodymyr Zelensky na majeshi yake, lakini Urusi imeendelea kustahimili mapigano ambayo sababu kubwa ni nchi za Magharibi na inaendelea kupambana mpaka wakati huu. Haya ni mawazo ya Rais wa Belarus Alexander Lukashenko, mtu wa karibu zaidi wa rais wa Urusi Vladimir Putin, ambaye hata wakati wa changamoto amekuwa mstari wa mbele kutoa msaada kwa Urusi. Na kama unakumbuka, ni wakati ambapo kundi la wapiganaji la Wagner lilipotaka kufanya mapinduzi nchini Urusi, ni Belarus ambayo ilisaidia katika kutatua mzozo huo, na hatimaye Wagner wakapelekwa nchini Belarus, na mwisho wa siku vuguvugu hili likaisha bila kutokea kwa changamoto yoyote kwa rais wa Urusi Vladimir Putin pamoja na majeshi yake. Mtazamaji wa The World News, nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, tutakuwa tukikujuza mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu.